Mwanamichezo popote pale ulipo, hii ni Kamtu TV. Hapa mbele yako ni shabiki kindakindaki wa Dar es Salaam Young Africans, shetani wa Yanga. Leo nimekuja kumtembelea bwana, nimejikuta bwana amevaa makinga mengi mengi. Shetani bana, habari yako bwana?
Aisee, Tanzania tumeingiliwa. Huu mchezo ambao ulioingia wa kuchukua sehemu za siri za kiume, wanawake wako wengi na wanaume wakizidi kupungua, wakaishiwa nguvu za kiume, itakuwaje yani? Sio umenielewa?
Kwa hiyo unataka kusema shetani umeamua kuyalinda.
Yaani nakwambia ili wasichukue nguvu zako za kiume wachawi, inabidi uvae pini alafu uvae na hizi nani na hizi. Sio umenielewa hapo? Kwa hiyo pia nimeambiwa kwamba wamesema kwanza hata ukiguswa kuvaa hii uvaa hata shanga, uvaa hata mikuku.
Eh? Uvae?
Yaani zile sehemu wasichukue zile za siri za kiume.
Ehe.
Dawa yake kama huna pini uvae shanga, tena shanga hizi mbili, au uvae vikuku mwanaume.
Eh. Acha basi shetani.
Ehe.
Kwani huko wewe si unakaa Ubungo kwanza wewe?
Ah, mimi humu nimevaa shanga, siwezi nikaionyesha. Sio navaa shanga kwa kupenda. Tatizo wa jamaa wakija, ukiguswa tu begani, kaka vipi? Poa. Cha kwanza unapata tetemeko kama una vibrate. Ukija kuangalia mzigo huko.
Lakini wewe shetani si unakaa Ubungo?
Ah, mwanangu tuache masiara, maswali ya shetani tuyaweke pembeni. Ila mimi naongea ukweli. Jamani,
Ah, tunasema Ubungo sinasikia umefika huko kwenu.
ah, sio Ubungo hata Mburahati kuna jamaa moja na uzamaji kaja akakamatwa mkono mpaka sasa hivi mashine haipo
Umeshuhudia kabisa.
kabisa live. Mimi nimeona yani hamna kabisa.
Ukaona
Yani kanachobaki kanabaki kadocho kadocho.
au anabadilisha.
Yani sijui wao watu wanafanya nini, sijui tatizo limetokea wapi. Haya mambo yameanzia Mbeya, yamekuja Sumbawanga, sasa hivi yamekuja Dar es Salaam.
Sasa mnaishije? Tunaishije sasa hapa?
Mimi nataka niwaambie wanaume, huu ni mwendo wa kuvaa shanga au ni mwendo wa kuvaa nani, barabendi na pini. Yaani huko Ubungo watu, mtu kachukua kachukua ni uume wake haupo. Kwa hiyo nataka niwaambieni wanaume wote Tanzania, jameni, wanawake wako wengi na wanaume tena tuchukuliwe mashine zetu ziondoke kabisa sehemu zetu za asili. Yaani sijui ni kitu gani kimetokea Tanzania, sijui hawa waganga manani wanataka za nini yani? Tu ndio Freemason wenyewe. Unaona, kuna jamaa mmoja kama unamjua anaitwa William wa Simba yule, kilichomuokoa naye kawai kwa mchungaji, alikamatwa mabega hapo nani Kinyerezi mwisho.
Ndio.
Mimi ananiambia baba Rabi ati mimi mzigo siuoni, baadaye akaenda kuombewa mzigo karudi.
Acha basi.
Ila nashukuru sana watu wanawaua, wanawaua wakikukamata.
Wana
Yaani wewe ndugu mwandishi wa habari, wewe mwanaume,
sasa kwa nini waue wakati ni wanakiuka sheria za kibinadamu?
narudia tena, sio sheria. Wewe ukikutana na mtu akakwambia mambo vipi, akikukamata bega kataa, au kavaa hizi hapa para benki, alafu weka na pini, ndo dawa.
Sasa mbona umezivaa kila mahali wewe?
Ah, wewe mimi naogopa, yaani mimi unaziona hizi naogopa.
Ndio.
Na pia nataka niwaambie uongozi wa Yanga kwa sasa hivi Tanzania imechafuka, hii haina cha mchezaji. Kila mchezaji wa Simba no, eti wa Simba, kila mchezaji wa Yanga Afrika, nilikuwa naomba wavalishwe barabendi na pini, kwa kuwa wachawi wanaweza wakapitia kwa njia ya huku wakashangaa Pacome Zouzoua anashikwa, mashine inaondoka, Maxi mashine inaondoka. Wachezaji wa Yanga wote na wenyewe nakwambia, uchawi ukishazagaa umezagaa, so unaweza ukapitia kwa njia hiyo.
Lakini sasa si wanacheza wenyewe kwa wenyewe.
So
Kwa hiyo nataka kusema kuna watu wanarukia uwanjani wakawashike.
yaani hivyo lazima vije kwenye mechi. Narudia tena, wachezaji wa Yanga wote kwanza leo wajikinge, wavae barabendi, waweke na pini kwa ajili mtu kama Pacome Zouzoua akiondoka mzigo utapiga mpira vizuri, wewe unapiga mpira afu mzigo umeondoa. Kwa ndio hivyo, ndugu mwandishi wa habari, Tanzania imevamiwa, Tanzania imevamiwa.
Vipi huko mtaani kwenu hali ikoje?
Sio mtaani kwetu, mpaka rafiki yangu huku naye sasa hivi mashine wameiondoa, ni mkubwa sana, namtaja jina,
Usimtaje, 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 usimtaje.
msimtaje. Eh, naye kaniambia wameondoa mzigo wake. Ni msanii mkubwa, lakini kwa simtaje.
Kama kwa wasanii
Eh, ni msanii mkubwa, wamemuondoa kabisa.
Singeli au nini?
Ah, sio singeli, watu wengi wanamjua, Ben Kinyaia, kwani simtaji, si rafiki yangu, ila amesema anaenda kanisani. Eh, kuna mtu kamshika hapo mzigo haupo.
Lakini wewe unalionaje hili swala? Kuna watu wanasema kwa nini wasichukue za wale ambao hawazitumii?
Ah, wao wanachokifanya wanatafuta gentlemen, wale wanaume ambao wakijua wewe ni mwanaume tepetepe hawakuchukui. Wakijua wewe ni mwanaume unaweza wewe ni mwanaume gentleman, ukikamatwa bega uume haupo. Yaani na serikali hiyo shaijua. Kwa hiyo Watanzania wanaume tujitetee jameni. Nilikuwa nawaomba wanawake wote Tanzania ambao mna wanaume zenu, mwanaume wako asije akaondoka bila kuwa na kinga hii.
Asije?
Hakikisha mume wako unamvalisha kinga hapa hapa, hapo mwachie.
Hapo ndio itakuwa nusura. Au sawa kile kinachokustarehesha kitaondoka.
Shukrani sana.
Yaani kinaondoka kabisa.
Shukrani sana.
Na mimi nashukuru.